Karibu sana mgeni wangu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Anastasia, ni mwenyeji wa Mwanza, maeneo ya Buswelu. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza ambayo ni mapepo mchanganyiko majini pamoja na mizimu. Mara ya kwanza nilikuwa nyumbani, nikawa nasikia tumbo linauma, yani tumbo linauma kiasi kwamba nashindwa kutembea, lakini ile tumbo lilikuwa linauma kwa kushangaza sana. Ilikuwa ikifika majira ya saa 6 usiku tumbo linaniuma, yani silali mpaka ile saa 11 ndio tumbo linaniachia. Yani pale sasa nilikuwa nalala mpaka saa 3 saa 4. Haikuwa kwamba wenzangu wanaenda shambani, mimi niko nyumbani tu.
Ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Nilikuwa na umri wa miaka 16. Ikaendelea hivyo pale nyumbani sasa wakawa wananichukia, kwa nini huyu siku hizi kawa mchovu, kaa yani mvivu, hataki kufanya kazi nyumbani. Pale nyumbani wakawa wananichukia, nilikuwa naishi na bibi yangu na mamangu mkubwa, wananichukia pale nyumbani. Sasa wanavyonichukia mimi, yani najihisi kama vile kutengwa, najihisi vibaya, kwa nini mimi wananichukia? Nikiwaambia kwamba mimi naumwa hawakubali, hawaamini kwamba mimi naumwa. Na ule mchana niko mzima, nafanya zile shughuli ndogo ndogo za pale nyumbani. Ikifika saa kama za saa 10, yani moyo yani unanisukuma niende tu kutembea tu mchana, niende kutembea.
Usiku, mchana?
Na nikienda kule naenda kule na yani nakaa tu. Nakaa tu hata sehemu zingine yani za mafichoni nakaa huko hata mpaka saa 2, saa 3 sijaonekana nyumbani, lakini mimi mtoto wa kike. Ile hali nikifika nyumbani nagundua kwamba hivi kwa nini mimi nafanya hivi? Ni kweli nawakosea wazazi wangu, kwa nini nafanya hivi? Lakini nikishatoka sikumbuki. Baadaye sasa ndo naanza kujutia, kwa nini mimi nafanya hivi? Ikawa hivyo nyumbani wananichukia, wananisemea kwa wajomba zangu, kwa mama zangu ambao wako nje na familia. Wanajitahidi kunikanya, lakini nikiwa pale wananikanya nasikia kabisa na najisikia uchungu, kwa nini mimi nafanya hivi? Na ni kweli yale nayafanya. Na nikitoka pale nje na nyumbani yale siyakumbuki kabisa, naendelea tu na vitu vingine. Hiyo hali ikaendelea. Baadaye mimi nikawa napachukia sana nyumbani, wakinikalisha kunikanya kwamba we kwa nini unakaa nje na nyumbani mpaka usiku, wala wewe unakaa nje na nyumbani mchana, watu wanakuonaje? Kila siku unakuja nyumbani usiku na unakuwa wapi mpaka masaa yote? Mimi nikawa nachukia nyumbani. Kuchukia nyumbani, akatokea mdada mmoja hivi, nikaa naye yani kama ukaribu. Akaniambia sasa, mi dada Anna, nataka twende tukatafute maisha. Nikamwambia tukatafute maisha, mi bado umri wangu bado mdogo, nahitaji kukaa nyumbani. Akaniambia umri huu ndo wa kutafutia maisha, usubiri ufikishe miaka 20 utakuwa umeshakuwa mtu mzima, umeolewa wewe, changamka. Nikamwambia hapana. Alikuwa ni rafiki yangu sana. Akawa ameondoka akaenda Dar es Salaam. Mimi nikaendelea kubaki nyumbani. Baada ya wiki kama 2 akatokea dada mwingine tena akaniambia hivyo. Nikakataa, lakini ikatokea siku moja akaniambia twende mnadani. Tulivyoenda mnadani kule, nakumbuka tuliaga nyumbani tukaondoka mida ya saa 5 mnada kule Igombe. Tukafika kule, kufika kule tukakutana na marafiki zetu, tukawa tunapiga stori. Tumepiga stori mpaka muda ukaenda sana, na tulikuwa hatukuwa na usafiri, tulikuwa tunatembea. Basi pale tukawa tumechelewa kurudi nyumbani. Ile kutembea muda wa kurudi nyumbani ikafika saa 1. Sasa pale bibi akawa ameniwekea sheria kwamba nikirudi nyumbani usiku, yaani napewa adhabu ya kutokula na kupigwa sana. Basi nikawa nimeogopa, nikamwambia rafiki yangu kwamba mimi sifiki nyumbani, bibi ataanza kunipiga na hivi sijala mchana, nimeshinda na njaa. Naogopa kufika nyumbani, sili usiku hata mchana sili, na ninapigwa sana. Basi pale rafiki yangu akaniambia sasa tufanye nini? Nikamwambia hivi, Mpango tutafute pa kulala. Tukishapata pa kulala tutaamka asubuhi kesho tutajua kwamba tufanye nini. Akawa amenikubalia, yani hakuwa na ubishi kwamba sasa nini na nini, yeye akawa amenikubalia moja kwa moja. Tukaondoka pale, tukawafuata wale marafiki zetu tuliowaacha, tukawaambia tutafuteni pa kulala nyumbani, yani hatuwezi kufika nyumbani, wakali tutapigwa mno, isitoshe tutafukuzwa, yani tukasingizia singizia tu. Marafiki zetu kweli wakatuelewa, wakatuambia basi, wakatupatia hifadhi. Ule usiku tukawa tumepata pa kupumzika. Kulipokucha tukaendelea na safari, hatukujua tunaelekea wapi. Katika ongea ongea nikamwambia mwenzangu twende Buswelu pale mjini sasa tukatafute kazi. Mwenzangu hakunibishia akanikubalia. Tukaondoka safari ya kwenda Buswelu. Lakini kabla hatujafika tukakutana na kijana mmoja akatuambia, tukamweleza. Tulivyomweleza haja yetu akatuambia mimi kuna ndugu zangu wako Buswelu lakini wanahitaji wafanyakazi, ila majengo mapya ndo wanahamia. Tukasema tuko tayari kwenda kufanya kazi. Akasema basi twendeni wapeleke, hata mimi nilikuwa nawatafutia wafanyakazi. Tukawa tumeondoka. Tumetembea mpaka tulipofika kule, ilikuwa jioni. Kweli tukakutana na huyo ndugu, tukaongea naye, akasema ni sawa wafanyakazi wanatafutwa, lakini sasa anatafuta wafanyakazi wawili, bado yuko mjini, anahamia huku Jumapili. Hiyo siku nakumbuka ilikuwa Alhamisi. Akasema nendeni nyumbani, mimi nitawapigia simu, chukueni namba zangu, mtanitafuta Ijumamosi jioni. Akawa ameondoka, tukamkubalia, tukaonyesha dalili zozote za tofauti, tukakubali, tukawa tumeondoka. Pale sasa tukawa tunafikiria hiyo siku tutalala wapi, tutakula wapi na tutaenda wapi mpaka hiyo Jumapili ifike. Basi mwenzangu akaniambia mimi nilikuwa na shilingi 9,000, mwenzangu alikuwa na shilingi 5,000. Akaniambia hii hela tumuombe huyu alotuleta hapa atupatie angalau hifadhi ya leo, kesho twende kuna dada yangu mtoto wa shangazi yuko Bezi kisiwani. Mimi sikuwa na ubishi, nikamwambia sawa basi fanya hivyo. Tukamwambia yule kaka kweli katuelewa. Tukaenda pale katupatia hifadhi tukalala. Kukakucha pale hatuna nguo za kubadilisha. Sasa nikamwambia mwenzangu tutafanyaje? Majasho ya siku mbili. Tukatafuta njia ya kuingilia nyumbani kuchukua nguo ili tutoroke kabisa mazima. Tukaenda nyumbani. Kabla hatujafika nyumbani tukakutana na kakake na yule binti ambaye ni rafiki yangu mimi. Akatuambia nyie siku zote hizo mlikuwa wapi? Mmejifunza tabia gani hizo? Bado nyie wasichana wadogo mmeshaanza mambo ya ujinga kama hayo, mnalala nje na nyumbani bila kuaga siku ngapi? Tangulieni nyumbani nitawakuta. Yaani anaongea kwa jazba sana. Pale sisi tukawa tumeogopa. Tukaenda tukajibanza sehemu ya milima, tukajibanza humo. Yeye sasa alikuwa anachukua mbolea pale nyumbani anapeleka shambani. Anachukua mbolea anapeleka shambani. Tukaingia pale tukajibanza, kuna mawe mawe pale, tukajibanza, tukawa tunachungulia nyumbani. Baada ya kuona nyumbani sasa hamna mtu. Ilikuwa mida ya saa 3. Mwenzangu akaniambia tuingie nyumbani kwetu, wewe ujifiche nyumbani kwetu afu mimi nitatoka nitaingia nyumbani kwenu, naenda kuchukulia angalau nguo hata mbili za kubadilisha. Tukakubaliana, maana hata yeye nyumbani kwetu walikuwa wanamjua, pia alikuwa amepazoea, anajua mimi nguo zangu zinapokaa, begi langu lilivyo. Tukakubaliana, mimi nikaingia ndani kwao nikajificha. Basi yeye akatoka nje kutafuta njia ya kuingia nyumbani kwetu. Tulikuwa majirani sana. Anatafuta njia ya kuingilia nyumbani kwetu. Bahati nzuri au mbaya, nyumbani kwetu alikuwepo mama yangu mkubwa, akawa amemuona. Akamwambia fulani, mwenzako yuko wapi? Akakimbia, akajificha kwenye mamiti miti. Hasa sisi hatukujua pale tunaingia pale nyumbani, tunajua hamna mtu kabisa. Cha ajabu mle ndani niliokuwemo mimi, nikasikia mlango unafunguliwa, nikasema nani hivyo chungulia wifi yake. Nikajikaza. Bahati Tena akaingia kule kule chumbani nilikokuwa mimi. Nikasema hapa tumeumbuka. Kaingia akaniambia mlikuwa wapi? Bibi yako kaenda kushtaki kwa mwenyekiti kwamba fulani amekuchukua, amekudanganya danganya, mmeende kutafuta kazi. Sasa sisi tumefanyaje? Tumeenda kusomewa mashtaka huko. Nikasema kweli kweli, nyie msiogope, bakini nyumbani, msiogope, msiende sehemu yoyote. Kanishauri shauri hapo. Baadaye mimi nikawa nimemuelewa, nikasema basi mwambie sasa asinipige, naogopa kupigwa. Ikatokea tu kama vile mimi yani nimeogopa tu kupigwa. Basi tukawa tumeumbuka sasa pale, watu wakawa wamejaa sasa, fulani amekuja, fulani ameonekana, alikuwa amefichwa ndani humu, alikuwa amefichwa. Tukaambia hapana, sisi hatukuwepo. Tukawaeleza, wengine walielewa, wengine hawajaelewa. Mimi nikawa nimeondoka nikaenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani nikafika nikaingia ndani. Yaani nakumbuka nilikuwa na njaa sana, nikaanza kuangalia kutafuta tafuta vyakula. Kweli bibi yangu sijamkuta, nikamkuta mama mkubwa, nikamwamkia. Nilipomwamkia mama mkubwa akaitikia. Akasema, mwanangu umekuja, usiondoke. Kama ulikuwa unahofia kitu chochote usiondoke. We bado mdogo, tulikuwa tunahofia uondoke hapa nyumbani uende wapi? Bado mdogo, kwanza kujitafutia huko maisha. Nikaa kama vile nimemuelewa. Kakaa pale nyumbani, ghafla wazo likawa limenijia kwamba hapa pale kijijini sasa mtu akifanya kosa na akipeleka kwa mwenyekiti waga anapigwa sana viboko. Nilivyokumbuka hivyo, yani nikaogopa kabisa, nikachukua nguo zangu nikakusanya, nikaweka kwenye mfuko, nikatupa nyuma ya dirisha, nikatoka. Yani kama vile nipo. Mama alivyoniona natokea nyuma akaniambia kwamba usiende sehemu yoyote, nakwambia usiende, na hamna mtu yeyote atakayekuja kukupiga, we baki nyumbani, hata wajomba zako wameshasamee, we baki nyumbani. Kwa ile hofu mimi niliondoka, nikaenda pale kwa yule rafiki yangu pale jirani, nikamwambia ndugu, tuondoke hapa, mwenyekiti akija tunapigwa na sungusungu, tuondoke. Basi mwenzangu akawa amekubali, tukaondoka, tukatembea kwa mguu mpaka Igombe, tukapanda gari mpaka Kayenze, tukafika pale Kayenze, tukapanda boti, tukaingia majini. Tukafika mida kama ya saa 6 tukawa tumeshafika kule Bezi kisiwani. Tulipofika kule, sasa yule ni mwenyeji kule, tukaenda mpaka kwa yule ndugu yake sasa, mtoto wa shangazi yake, hatukumkuta. Tukaambiwa kwamba ameondoka, ameenda nyumbani, alikuwa anaumwa. Sasa sisi hatukujua na sisi tumeenda tu ghafla. Akasema sasa tutafanyaje? Nikamwambia rafiki yangu sasa tutafanyaje? Akasema kilichopo tubaki huku huku, tutafute kazi kwenye migahawa ya watu, tufanye kazi, tutapata hela, tutapata nauli ya kurudia nyumbani, tutafute kilichopo sasa. Ile wazo la kurudi Buswelu liondoe, tutapata tu hela huku huku. Nikamwambia lakini naogopa mimi, ndugu zangu akija kusikia kwamba mimi niko kisiwani nitakuwa nimejitafutia sifa mbaya. Akasema kwani walioko huku sio watu? We tubaki tu huku tufanye kazi, we jua kilichokuleta, mambo mengine achana nayo. Nikawa nimemsikiliza rafiki yangu kwa sababu kipindi hicho sasa hata hela ilikuwa kidogo. Hata ningeamua kurudi ilikuwa haitoshi nauli kufika mpaka nyumbani. Tukabaki kule tukatafuta kazi. Kwanza ile hela tulikuwa nayo tukaenda kupanga chumba. Tulipanga chumba kila siku 1000 moja. Mimi nilikuwa nimebakiza shilingi 4,000 na mwenzangu alikuwa amebakiza 1,500. Ile 1,500 tukala, kesho yake tukaanza kusaka kazi. Mimi nilipata kazi kwa mama mmoja kwenye mgahawa. Nikawa nahudumia, nasomba maji, napika. Lakini jioni yule mama alikuwa ananipa shilingi 500 ambayo haitoshi hata kulipia chumba. Hapo ndo mateso yalianza sasa. Kabla ile hela ya kodi haijaisha, tukaendelea kuishi hivyo hivyo. Akinipa ile 500 ndo naenda kununua labda sabuni, mafuta ya kupakaa. Kaendelea hivyo hivyo.
Siku ya siku ile kodi ya nyumba ikawa imeisha. Hela mimi sina. Mwenzangu sikujua kwamba kipindi tunaondoka naye alikuwa na ujauzito. Aka ile hali ya ujauzito anajisikia kila siku kizunguzungu, kuumwa, hatoki, haendi wapi. Na maana mimi ndo nikaa vile kumhangaikia sasa yeye, tule wote, tulale, tufue, tupakae. Sasa nikienda kule kazini naenda kupewa shilingi 500. Akatokea siku moja mwenzangu kashawishika, kapata libwana. Basi mimi nikamwambia mimi sitaki, mimi umri wangu bado mdogo. Akasema mimi sina cha kufanya na hii mimba nitafanyaje, nitaenda kwa nani? Bora nikae hapa hapa. Yule bwana akampangishia, akamweka ndani. Mimi sasa ndo nikawa nahangaika. Kula nilikuwa nakula pale pale nilipokuwa nafanya kazi, ila jioni napewa shilingi 500.
Na ni kazi gani ambayo ulikuwa unafanya?
Kazi niliyokuwa nafanya nilikuwa nahudumia kwenye kimgahawa, kupika ugali, kuosha vyombo, kusomba maji na kuhudumia pia.
Mbezi kisiwani huko.
Sasa siku moja yani kodi imeisha, nikawa namkopa yule kaka pale mhudumu wa hiyo nyumba. Namwambia kaka nisaidie, nikipata nitakupa. Nampa ile 500 ili kesho yake nimpe ile 500 nyingine, kesho yake tena hivyo hivyo. Kanivumilia yule kaka akachoka, mwisho akanizuilia, akasema kama una hela kamili usilale. Usilale kwenye nyumba yangu, nenda katafute nyumba nyingine. Nikamwambia kaka nisaidie, mimi hapa sina mwenyeji. Akasema utajua mwenyewe, mimi hapa hii ni biashara, siwezi kufanyia wewe kila siku msaada. Mimi ina maana hii nyumba nimeiweka hapa kwa ajili ya biashara na kuingiza kipato. Nikamlilia pale, kuna chumba kimoja kilikuwa, vyumba vile vilikuwa vimeachwa, vilikuwa na wadudu hivi, wadudu wengi. Akaniambia basi kwa hiyo hela yako hiyo 500 utakuwa unaongeza 200, unalipia 700, unaenda kulala mle. Siku hiyo nikaingia mle. Sikulala, kunguni walikuwa hivi wengi. Nilikuwa na mshumaa, nilivyowasha mshumaa kunguni kama utitiri, nikasema hii ni adhabu. Nikasimama mpaka kukakucha. Nilienda kazini asubuhi sina raha. Nikamwambia yule mama, kwa nini usiniongeze mshahara? Au mimi tu huo unanipa hiyo 500, nalala kwako. Nahangaika sehemu ya kulala. Yule mama alinijibu, wewe msichana mzima hivi unauliza pa kulala? Wengine wapo hapa kisiwani hawana sehemu ya kulala. Kwa nini usitafute huko vijana wapo wamejaa hivyo unaenda kulala huko, hiyo 500 yako unatunza. Tena wanakupa na hela za matumizi. We mjinga nini? Unaniambia maswala gani hayo? Nikamwambia sio hivyo mama. Na mimi sio wa hivyo, naomba unisaidie. Akasema basi katafute kazi sehemu nyingine. Mimi kwa hilo siko tayari.
Ina maana hiyo shilingi 500 ulikuwa ni wewe tu ndio unalipwa kiasi hicho ama na wafanyakazi wengine?
Tulikuwa wafanyakazi wawili, mimi wa kike na mwenzangu wa kiume, ambaye yeye alikuwa anafanya tu usafi wa pale, kuosha vyombo, kutameza, ndo na yeye alikuwa anapewa 500 ile ile, lakini yeye alikuwa na sehemu maalum ya kulala
Aha. Na wewe ulikuwa unafanya shughuli za kuhudumia ama na kupika pia?
na kupika pia na kuhudumia. Yaani ni kuamka asubuhi sana, unajaza kwanza maji, unaanza kuosha vyombo, ukimaliza unaendelea kupika. Labda utamkuta amewasha jiko, anapika vyakula vile vilaini laini kama wali, amebandika maharage, mimi naanza chapati, mandazi, ndo naingia kwenye kuhudumia.
Aha. Na ilikuwa hapo ilikuwa ni kipindi gani? Ilikuwa ni mwaka gani hapo?
Ilikuwa 2014.
Okay.
Ilikuwa 2014 nakumbuka ilikuwa mwezi wa 3. Nikaendelea pale, lakini nikawa na uchungu sasa. Sina hela, nikawa nakumbuka nyumbani. Yaani nikaanza kujuta. Nikaanza kukumbuka nyumbani. Ningekubali nipigwe na nikiendelea kuwa nyumbani, ningekuwa nakula nalala pazuri na ninaendelea kuishi nyumbani kuliko haya mateso. Ikafikia kipindi kimoja, siku moja, yule kaka akanikatalia kabisa hata kile chumba cha 700. Akaniambia leo kama una 1000 hulali.
Vile vyumba vimeshapigwa dawa, kwa hiyo haviruhusiwi mtu yeyote kuingia mle. Natakiwa ulipe shilingi 1000 kamili ndio nitakupatia chumba. Nakumbuka hiyo siku sikuwa na hela kabisa, na nilikuwa na hiyo 500. Nilikuwa sina wenyeji wowote. Nikamwangukia yule mwenzangu akaniambia mimi sina msaada wowote, maana mimi sina hela hapa, nimewekwa tu. Nikamwambia naomba unifanyie msaada hata kwa huyo kaka aniombee basi. Akasema amekataa. Nikamuomba mwenzangu akakataa, akafunga mlango akalala. Nikabaki mwenyewe nje. Nakumbuka ilikuwa majira ya saa 3 usiku. Nikakaa kibarazani mpaka saa 9 usiku. Mabandani kwenye video wale wanaoangaliaga kwenye vibanda wakawa wamefunga. Yaani kukaa kimya. Basi mimi nikaingiwa na hofu sasa kwamba sasa hivi ni usiku, naweza nikakutwa hapa hata na vibaka. Nifanyeje, niende wapi? Sina wenyeji. Nikasema nimgongee yule dada amelala. Yaani nikaa pale nikaanza kulia sasa. Niende wapi, nifanyeje? Sina hela na sina wenyeji wowote tofauti na yule dada niliyekuja naye na hapa nilofikia. Nikakumbuka kuna dada mmoja pale tulofikia, kipindi tunaomba chumba alitupa hadi bakuli na kikombe cha mle ndani mwetu tulimopanga. Nikakumbuka kwamba mchana wake walikuwa wamegombana na mume wake. Nikasema ngoja nimgongee, labda hata kama mume wake hayupo anipe angalau niingie tu ndani, hata nisilale, nisimame au nikae chini sawa. Nikawa nimemgongea yule dada. Bahati nzuri yule dada akafungua mlango na mume wake kweli hakuwepo ndani. Nikaingia ndani, akaniambia, Anna, ulikuwa wapi muda wote ule mpaka hivi sasa hivi saa 9 ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa nimekaa hapa, kwa nini usingeingia ndani? Nikamwambia niliogopa, nilijua mume wako yupo. Akasema hiyo kazi iache, tafuta kazi nyingine, hiyo sio kazi. Nikamwambia nisaidie kutafuta kazi, sina wenyeji wowote. Akasema basi wewe lala, kesho asubuhi kikucha tutaangalia. Nililala mle ndani, kulivyofika saa na sikulala, nikawa ninalia tu mle ndani. Akaniambia nyamaza, nikawa nalia tu. Nikashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa ndani. Ilipofika saa 12 nikafungua mlango nikatoka. Nikapita sehemu moja naenda saa kule kazini. Kuna mdada mmoja akaniita. Yule dada alikuwa anafahamiana na huyu rafiki yangu ambaye nilikuja naye huko sasa huko Bezi. Akaniambia ndugu yako alikuwa anafanya kazi hapa zamani lakini ameshaachaga, naomba basi unisaidie. Nikamuuliza mshahara utakuwa unanipa shilingi ngapi? Akaniambia nitakuwa nakupa 2000 kwa kutwa, utakula kwangu, utalala kwangu. Nikasema asante. Nikailisha safari ya kwenda kule nilikuwa naenda, nikawa pale sasa.
Ukaanza siku hiyo.
Nikaanza siku hiyo hiyo na muda ule nikaanza kufanya kazi pale mgahawa na wenyewe. Tunapika vyakula, tunapeleka sehemu moja za mwaloni, tunaenda kuuza, tukishamaliza tunarudi. Sasa mwenzangu alivyoniona pale napewa mshahara, na yeye akawa amekataa sasa kwa yule bwana wake, akarudi hapo. Yule dada akaniambia hivi, usimchukie, alikataa kukupa msaada wewe, yani usimchukie, muone kawaida tu. Sasa yule dada mimi nikawa na ile huruma na ujauzito wako kwa umeshaanza kukua. Akawa hafanyi kazi, mimi namletea maji ya kuoga, namfulia nguo, napika na kazi ambazo nafanya naendelea kufanya kama kawaida. Tunaenda kule nabeba mandoo ya viazi, chakula napeleka, tunauza, narudi. Namkuta tu yeye yupo. Yaani kazi yake ni kulala na kuamka, kulala na kuamka. Lakini nilikuwa najiona afadhali kwa sababu nina sehemu ya kulala na yule dada alikuwa ananipa hela. Nikamwambia dada, na ilitokea tu akinipa hela mimi napoteza. Akinipa hiyo, nikamwambia dada, usio unanipa hela, wewe unabaki nayo. Alikuwa yule dada na Na biashara mbili. Alikuwa anauza nguo, anauza na huo mgahawa. Nikamwambia ikifika hela kubwa hata 20,000 unaniwekea kitenge. Akasema haya. Nikakaa mwezi wa kwanza ukapita, nikachukua vitenge nikaweka. Ilivyofika mwezi wa pili katikati, biashara ikagoma. Na ile hela alikuwa amenitunzia, akaniambia kwamba hii nitakutunzia na hii hata biashara ikiendelea kuwa ngumu itakupa, utapata nauli ya kwenda nyumbani kuwasalimia. Nikamweleza na kilichotokea. Yule dada akawa ananiambia basi utaenda na mimi nitakusindikiza. Hiyo waga inatokea kwa mabinti. Biashara ikawa ngumu sana kuanzia kipindi hicho, ikawa ngumu. Bahati mbaya mimi siku moja ilikuwa inanyesha mvua. Nikawa nimechukua simu ya mtu, nilikuwa nataka kuwajulia hali nyumbani. Nimechukua simu ya mtu, bahati mbaya nikaidumbukiza kwenye maji. Yule ndugu alikataa kuichukua ile simu, akasema mimi nataka simu mpya, la sivyo hii simu kaiflash uitengeneze upya, yaani haya maji yaishe kabisa. Gharama yake ilikuwa shilingi 30,000. Na mimi ndani nilikuwa na shilingi 29,000. Nikashindwa sasa. Nikamwambia dada, naomba hiyo hela nikatengeneze hii simu, maana hata kuinunua ile simu ni shilingi 50,000 sina. Nikaenda kwa yule fundi nikamuomba mpaka akakubali, nikamwachia hiyo 29,000, mimi nikaa sina kitu. Na biashara ilikuwa ngumu kuanzia hapo, sikushika hela, ikawa ngumu. Yule dada sasa mwenzangu mwenye ujauzito akawa ameondoka. Yule dada aliotuhifadhi kampa nauli akaondoka, akaja nyumbani. Mimi nikabaki kule, niliteseka. Nikawa mtu wa kulia kila siku. Yule dada ananiambia wewe usilie, mi pia ni binadamu mwenzako, utakula hapa, utakunywa, utalala. Siku biashara ikianza kuwa vizuri, utaendelea na maisha. Mimi ile hali sikuridhika nayo. Kuna dada mmoja akaja, ni mama mmoja, akaniambia kama huna kazi, mimi ninatafuta msichana wa kazi, unifanyie kazi, mimi na watoto wawili, na mimi nyumbani kwangu ni Nyakato National, huku nakuja kibiashara huku kisiwani, naomba ukanisaidie kubaki na watoto wangu kule nyumbani. Mimi nikija huku wale watoto wangu najua wako salama. Tukaelewana pale, sikuwa na sababu ya kumkatalia yule dada. Nikamkubalia, tukaja tukiwa tumeelewana mshahara shilingi 30,000.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ukaamua sasa kwamba utoke kisiwani urejee huku nchi kavu Mwanza.
Ndiyo ndo niliamua hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe akajitoa kunisafirisha nauli yake mpaka huko Nyakato, na akaniahidi kwamba tukifika kule, tukimaliza miezi miwili au mmoja, kama hali itakuwa nzuri, tutaondoka naye kwenda nyumbani. Hicho kitu nikawa nimekifurahia, maana hata nyumbani nilikuwa nimepakumbuka na nilikuwa na shauku tena ya kurudi nyumbani. Tukaondoka tukaja mpaka Nyakato. Tulipofika Nyakato nilianza kazi rasmi. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 7. Nikakaa huo mwezi ukapita, wa 8 ukapita, lakini kila mwisho wa mwezi ukifika nikimwomba yule dada hela ya mshahara wangu, anadai hali mbaya, nivumilie mdogo wangu nitakupa, sina sasa hivi, nikienda kule mzigo nakopesha, hali mbaya sana kule. Kama ulivyoondoka ukaona kwamba hali ni ngumu, bado haijakaa sawa, mimi nitakupa, siwezi kukudhulumu. Yaani moyo wangu kaa ni ule wa kusamehe tu. Naona ni binadamu mwenzangu, na napotezea na nyamaza. Ukifika mwezi ananiambia hivyo.
Kwa hiyo ni kwa miezi mingapi ulikuwa haujapata?
Nilikaa pale miezi miwili. Alipofika nikamdai sana, maana nilikuwa hata sina nguo. Nguo zingine niliziacha kule kisiwani, maana aliniambia nitaenda nitakuletea nguo zako, maana sikuaga na begi kipindi natoroka nyumbani. Na nguo zile kule nilikuwa nimehifadhi tu kwa yule dada. Akaniambia nikienda kule nitaenda kuchukulia nguo zako. Nikakubali, lakini hajaniletea zile nguo. Nikawa yani hivyo hivyo tu. Nikamwambia dada,